Tupo ndani ya uwanja wa Benjamin William Mkapa, tupo na
Nene babuje Juma Juma dede, nene jabuje Juma Juma dede, hakuna lolote tuliona Juma Juma dede, traka refu tumeliona Juma Juma dede, kapata mpaka goli la dezo Juma Juma dede, kashindwa kuweka kati kwa nyavu Juma Juma dede, balaa hilo linapita goli ni wa ndani wa nje wa
Likipiga limekosa,
Nani sasa huyo?
ndani wa
limekosa
unakosa mpaka penalty. E bwana, yes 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 yes. Ukisikia shangwe zinapigwa kwa wingi, ujue wananchi ndiyo tumeingia.
kwa Mkapa,
Tupate sisi, ukiona tunasonga mbele, unachotakiwa kufanya pisha njia.
pisha njia.
Sisi hao wenye shughuli yetu sasa tunasemaje? Tuko hapa kuhakikisha sasa tunatoa takataka zao zote, kama wamefanya fanya mambo yao sijui manini nini, tunasafisha, tunauacha uwanja safi kesho kwa ajili ya sikukuu ya kusherehekea. Sasa tuwaonyeshe namna shughuli inavyotakiwa kusherehekewa. Leo ilikuwa ni kitchen party, kesho ni send off, tarehe 8 ndoa.
Bana, umemuona Debora Mavambo?
Dobora Dobora Debora ni mzuri kabla hajacheza na Yanga.
Na jina sasa wamelificha, na jina wamelificha.
Wachezaji wote wa Simba, wachezaji wote
Dunduka
wa Madunduka ni wazuri kabla hawajacheza na Young Africans.
Yanga.
Yaani ukiwa hujacheza na Yanga utaonekana yani wewe ni hatari.
Yes.
Na hawa nikwambie, bora hata wangewachukua Mashujaa wangewapa changamoto, sio ile timu. Timu imekuja haya poa. Wa ile timu APR ile icheze na Yanga hii, Yanga hii. Leo hao tulikuwa tunaonywa, tulikuwa tunaenda kuizalilisha mpira wa miguu, ungeonekana kama vile Yanga inafanya uzalilishaji.
APR unamchukulia poa?
APR amemchukulia poa tena sio kidogo.
Ndo.
Alafu kitu kingine advantage, APR unajua hajafanya sabu kama hao wenzetu hao wengine wa pembeni pembeni hao. Wanatoka 4 wanaingia 7, wanatoka 7 wanaingia 5, wanatoka ngapi?
Lakini mechi ya leo ilikuwa tamasha.
Lakini APR ilikuwa ni tamasha au sio?
Tamasha haina ushindani wa aina yoyote.
Sasa shikilia hapo hapo kwenye ligi sasa. Kwenye ngao ya jamii hawatoki 7 wakaingia 7, hawatoki 4 wakaingia 7. Ni mwendo, kanuni zipo, mwisho wachezaji wangapi?
Kanuni zipo. 5.
Watano. Kwa hiyo mimi nikwambia kwamba kwa wachezaji hawa Simbrisi Mwatani bado ni wale wale. Simba ni ile ile, oh ni ile ile, haijabadilika hata kidogo.
Kwa wachezaji wapya hujaona mashine yoyote ya kasi.
Kilicho mchezaji mpya nani? Nani sasa? Nani?
Chaza huo jana unaitwa.
Nani chaza wajao nani? Mimi yani tatizo hao wachezaji unaowataja sawa, nimewaona, lakini ninaanza kuwakompea na wachezaji wangu. Sijaona Yanga na vikosi karibu vitatu, labda tuwape kikosi cha tatu ndio wacheze nacho, bado hawatoboi.
Hawatoboi pale.
Hao unaowasemea sijui kina huyo nani huyo aliyekuja yule mwenye uwalaza hivi anaitwa nani yule? Waliokuwa wanamuita yule wa pembeni yule Mutale.
Joshua Mutale.
Mutale.
Haya sasa hasa
SGR umeiona? Wanaita SGR umeiona?
Mutale na kina Msheli, kina Kibabage, hata Kibabage hata sio level yake. Kina Kibwana, yani kina Faridi, yani wawekee Kibwana, wawekee Faridi, wawekee Kibabage, wawekee golini anakaa Msheli, alafu wawekee katikati anakaa labda Azizi Andambwile, hata Divateva Andambwile bado, yani Simbrisi bado kaka, bado ni
Ane Sheli. Bado sana.
Hem, turudi kwenye
wazuri, lakini sio kwa Yanga Afrika. Timu yoyote ikiwa haijacheza na Yanga ni nzuri sana, ile ikija kucheza na Yanga ndio mnaanza oh, nilisema huyu baba Esther ni wale wale, sijui huyo nani naye kazeeka kashakomaa, waache, sijui hakuna lolote.
hawaogopi.
Huyu nani kocha wao mwenyewe anakuambia tayari sisi kuna sehemu tuko busy, tunasikia tu anasema tu kocha wa Simbrisi hajiamini, yani muda wote mapepe mapepe, yani na yule anayeondoka.
Na washaanza wanasema Christmas ya toboi
Nikasema jamani, na Krismasi, kabla ya Krismasi kuna sikukuu hapa katikati. Huu tuko mwezi wa 8, si ndio?
mwezi wa 8.
Haya, unajua kama kwenye mwezi wa 8 waga kuna sikukuu inaitwa 8 8, unaijua hiyo?
8 8. Naelewa.
Yani yule sikukuu ya wakulima yenyewe mimi na wasiwasi kaka, kwa mpira tuliouona kwa watani zetu hawa Simbrisi, Kwanza hawajui hata matamasha makubwa yaendeshweje.
Kwa ya wakulima hiyo au ni maonyesho?
Huyo msemaji siku zote aga anasemaga labda na angalau labda anawatia moyo. Leo katoka kwenye yani katoka kabisa kwenye mudi. Yupo anaongea sio yule, yani haya ukiangalia mara anawaambia watu watandike kanga sijui haya mnatandika kanga sijui vitenge chini pale wachezaji wapite. Mambo gani ya kishamba kabisa. Na wachezaji nao wakamwangusha kaona wewe haya makanga ya nini? Yani tupite juu ya kanga na maana baada ya show tayari makanga ameshatoboka toboka. Wakaona kuna nini hapa? Wakaachana naye. Wewe uliona kuna wachezaji wangapi wamepita kwenye zile kanga? Kanga zinahusiana nini na kwenye tamasha?
Ni namna tu alivyokuwa pamba wachezaji.
Ni wapi? Saa ngapi? Kwa mkopi kopi maji yakijaa utapita wapi? Wakae watulie. Yani shughuli ya kesho mimi nikwambie ndo tunakwenda kuwaonyesha sasa.
Turudi kwenye shughuli ya kesho itakuwa vipi?
Kwanza sisi kama mashabiki, hii ni trailer tunaona hapa sasa hivi tumekuja kwa ajili ya maandalizi.
Yes. Yes.
Hivi mnalala kweli?
Tunaingia tunalala, sisi hatulali wala hatuamki.
Yaani umekuja kwenye shughuli afu ulale tena.
Hatulali wala hatuamki. Unaona makamanda kama hivyo wanaingia wanaenda kutoa uchafu wote ule, sijui marangi mekundu mekundu marangi tunatoa zote,
Amtahakikisha ameondosha zote
Yote.
hatulali wala hatuamki.
kuanzia kule nje ya uwanja mpaka ndani.
Nakwambiaje, wakati naingia nimeanza na huko chini na nikasema sasa shughuli yao imeisha. Kama nimeweka vijana kule, unajua kazi zetu hizo mpaka viongozi ndio waseme, hata sisi wenyewe mashabiki
Sio mpaka uulizwe
Mnajitoa
mwenyewe.
tunajitoa kama hivi sasa hivi unaona tuko hapa. Kwa hiyo kesho kaka, kwenye playlist yenyewe ya wasanii nao wakubwa, alafu bado kuna yule mwamba kiboko yao mwenye fani yake aliyemfanya mtu mpaka sauti mpaka leo hii haelewi azungumza sauti gani, natoka ya sauti ya pili mara sometimes naingia ya kwanza ya tatu ya kuibia ibia. Mr. Bugatti anakwenda kusimama kwenye sekta yake mzee, anakwenda kuwatambulisha wachezaji baba.
wenyewe
Hii ni sherehe, ni shughuli ya wachezaji wakubwa, mashabiki wakubwa, viongozi wakubwa na tamasha kubwa.
Kigelegele.
Kubwa.
Kigelegele wenyewe wanadai hii leo kwa wengi ambao tumezungumza nao ni kwamba Yanga kumaliza tiketi ni mpaka waitiwe supu kwanza, wanywe supu ndio tiketi ziishe.
Tena wakome wapite kushoto wasitupangie.
Maneno ya mkosaji yani.
Yani tunasema maneno ya mkosaji, wajanja tunayapuuza. Sisi kama Young Africans ndo klabu ambayo ina mashabiki bora, wenye weredi, wenye upendo na klabu yetu ya Young Africans. Na Yanga ndio yenye mashabiki ambao wanajitoa kujisajili na kuwa wanachama wa klabu ya Young Africans.
Wananchi.
Tunapojisajili tunamaanisha kwamba tunakuwa tunapata mpunga. Kwa hiyo tunapopata mpunga wasitupangie matumizi. Wasitupangie nini matumizi.
Matumizi.
Tumeamua hii tununua ng'ombe wawili tujipongeze. Haya, tunajipongeza kwa raha zetu. Tiketi tumenunua, uwanja unajaa, na supu tutaendelea kunywa na tunazo na tutaendelea kutamba nazo. Tunasemaje? Wasitupangie mambo yetu, watulie, waendelee kupata dawa wao, wasituambie titi wao ndio wametufanya sisi tununue tiketi sisi tufanyaje. Hakuna kitu kama hicho. Sisi wananchi, mwananchi, just imagine saa hizi Madunduka anatoka uwanjani, sisi tuko hapa.
Wananchi unawaambia nini?
Angel Misana huyu hapa, mwenyekiti wa Unbeaten, mwenyekiti wa tawi la Yanga
Tumekuja kusafisha uwanja, kutoa mikosi, kusafisha mikosi yote iliyopo hapa.
Mikosi gani Angel?
Unbeaten
Nini?
Mikosi gani umekuja kuitoa hapa?
Hii tunajua duko na mambo mengi sana. Sisi kesho wananchi tunakuja kucheza hapa.
Halo.
kabisa.
Nyie tena ndio wenye nchi au wananchi?
Wananchi, mwananchi ndio mwenye nchi,
Wananchi.
Yes.
wao wanajibeba beba.
Sisi tumekuja kusafisha.
Wenyewe wanajiita wenye nchi.
Mwananchi ndio mwenye nchi,
Angel, mbona unataka kuchanganya mambo bana?
Listen to me. Nisikilize mimi ninachoongea.
Tunakusikiliza.
mwananchi ndio mwenye nchi dada.
Sisi ndio wananchi.
Ambao ndo wananchi.
Wananchi tunakuja kusafisha nuksi zote na nini kila kitu. Yaani kesho utajionea burudani hujawahi kuziona katika maisha yako.
Sema mama sema.
Bana leo
Raha zote unakuja kuziona.
Sema mama sema.
Nini?
wamecheza hapa dhidi ya APR.
Wamecheza hadi penalty umeiona ile. Hamna kuongea maneno mengi.
Kuna striker refu hilo.
Yaani striker refu ile inakuja. Wa.
Bana mali.
Eh bwana, wananchi, don't miss tomorrow, just pay out our roles in order uamke salama salimini, ili uje kuipa nguvu klabu yetu tuweze kusherehekea kwa pamoja.
Yes. Yes. Yes.
Hii ni sikukuu. Unapokaa nyumbani jioni, kama una deni, umeshakata tiketi, twende uwanjani. Na ninachoomba angalizo kwenye utaratibu wa kuingia uwanjani, ninaomba yale machuma chuma yale sijui ni nini, vikwazo vikwazo visiwepo.
Ninaomba, ni ombi langu mimi kama mwanachama na shabiki wa klabu ya Young Africans, ninaomba kesho yale machuma chuma sijui manini nini, uweko tu taratibu mzuri, mtu akija na mageti afunguliwe mapema, watu waanze kuingia ndani, watu watapata huduma humo humo, kwa sababu hii ni siku ya kipekee kwa ajili ya furaha. Kwa hiyo wananchi, just jitahidi kesho kuanzia saa 2 saa 1, mimi hapa silali wala siamki, tuko hapa, tutahakikisha mpaka tunashuhudia sound track nini zile sound check.
Sound check.
Okay.
Kwa hiyo wananchi, ni siku ya mtoko, usikae nyumbani. Tumeandaa surprise za kutosha.
Yes.
Hivi unavyoona Pacome Zouzoua, oya tunatamba tunaishi nayo.
Zuzwa.
Sisi tunaambiaje mwananchi? Don't miss it tomorrow. Just come Benjamin William Mkapa Stadium in order to celebrate our day. You know what I'm saying? I love you Yanga, mateso sabasi, wacha tu enjoy na raha ziendelee ya
Yanga.
Nyie muogopi?
Young Africans, daima mbele nyuma mwiko.
Mwiko.
Nyinyi hamuogopi, kuna Djigui Diarra, kuna Yao Kouassi, kuna Boka, kuna Kibabage, kuna Mkude amemsahau, Msheli, nani hapo, Aziz Ki, Chama, Dube, Baleke, toba ya Rabbi mimi.
Msheni gani? Inatosha baba, inatosha.
Wewe uogopi?
Basi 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 baba, basi basi.
Wewe uogopi? Wewe uogopi?
Lazima apigwe nane. Hauogopi? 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 Wewe uogopi? Sisi hapa kwa Pacome tena aucho huyo ai kaitupa kwa Pacome kaiomba tena aucho huyo aucho huyo kaitupa kwa Pacome kaiomba tena aucho huyo aucho huyo kaitupa kwa Pacome sisi yao
KIGELEGELE hapa pamoja na mwenzie. Eh bana, hii ni nini? Eh bana, KIGELEGELE mambo ni aje?
kaitupa kwa Pacome kaiomba tena
KIGELEGELE hutaki kuongea?
kaitupa kwa Pacome kaiomba tena
Hii ndio.
kaitupa kwa Pacome.